Tukihesabu masaa machache maandamano ya Azimio kufanyika, Rais William Ruto amesema kuwa serikali iko tayari kukabiliana vilivyo na maandamano hayo.
Mimi nataka niwaulize maaskofu, haya mambo ya maandamano, nyinyi mtaomba Mungu, sisi tutapambana na hawa.
Akizungumza katika ibada ya kutoa shukurani katika kaunti ya Nandi, Rais William Ruto alisema kuwa yuko tayari kuandaa mazungumzo na kiongozi yoyote kuhusu masuala ya kuendesha taifa mbele, ila akisema kuwa hatazungumza na viongozi wanaowachochea Wakenya na kutishia maandamano.
I am ready to engage with any leader if we are discussing the future of our country, the destiny of our nation in a constitutional, legal manner. But we are not going to engage in anarchy. You are not going to threaten us with ultimatums and chaos and violence. We will be rewarding impunity if we were to succumb to ultimatums, chaos, impunity. We will not.
Rais William Ruto akisema kuwa Raila Odinga hana msingi wowote wa kuandaa maandamano, kwani uchumi wa taifa ulizoroteka wakati wa handisheki na kuwa uchaguzi mkuu ulikamilika.
Na sasa anataka kueneza hiyo mambo ya fujo na vita na mambo hiyo ya kutisha watu na kupiganisha watu, aeneze kwa Kenya mzima. Mimi nataka niwaambie hiyo hatutaruhusu na haitawezekana na haitafanyika. It is not possible and it will not happen because Mr. Raila Odinga has no reason whatsoever. He doesn't have a reason to terrorize the country with violence, demonstrations and chaos.
Usemi huo wa rais ukiungwa mkono na baadhi ya viongozi wakiongozwa na naibu rais Rigathi Gachagua wakisema kuwa Raila anatumia maandamano kutafuta handisheki.
1997 akapiga kelele akauza uoga nini, Moi akamuita cooperation, akaingia akaharibu. Jogoo ikameza tractor ikazama. Akarudi hapo 2007 akalete fujo nini nini, akaita watu, akaingia kwa nusu mkate. Akaharibu, akalia mambo ya choo, mambo ya mkeka, mambo ya nini, akaharibu serikali ya Mwai Kibaki. Amekuja hapa tumemshinda 2017, ametafuta ile mzee ya Cerelac, ameuzia uoga. Na hii watoto ya Cerelac wanatishwa tu kidogo, wanashtuka. Sasa ameingia kwa serikali yetu, ameharibu. Sasa anataka kuforce handshake. Nyinyi mnataka handshake?
What they are doing is extra constitutional and is tantamount to a coup. And these are acts that are treasonable. And I will ask you, Your Excellency, without fear, without ill will, without favoritism, act decisively. If someone stages a coup,
Viongozi hao waliwasihi Wakenya kutojihusisha na maandamano hayo na badala yake wajenge taifa.